Nipo ndugu yenu, niko vizuri.
Ndio heri ya mfungo unaenda
Unaenda kama kawaida kwa Kwaresma mdogo mdogo, tumeanza Jumatano hadi leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri.
ndani ya mfungo, mna enjoy soka.
Kama kawaida yetu, wana Simba ni watu wa burudani. Kama unavyotuona tuko kwenye burudani. Tumefarijika, tuko kwenye kombe la CRDB Federation, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wametupa kile kitu tunachokihitaji, tumefarijika, tumefurahi, tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Mechi ilikuwa tafu, timu za majeshi sio timu za kubeza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika.
Ndio pengine performance ya wachezaji ambao mara nyingi tumezoea kuwaona benchi, leo hii wamechezeshwa, mwalimu amewaamini, wakiwepo akina Valentino Mashaka, lakini pia wakiwepo akina Nouma na wengine, unazungumziaje?
Ni jambo la faraja unapokuwa na kikosi kipana, rotation kama hii inatujengea hata sisi mashabiki wa kujua kwamba timu yetu sio kwa nguvu yoyote anayepangwa anatupa matokeo. Kwa hiyo target kwenye mashindano kama haya sio ya kuyadharau. Na nawashukuru sana wachezaji wangu, wametupa kile kitu ambacho tulichokitarajia. Na tumeona juzi kati hapa kuna wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu wa Chamazi wamezalilika kweupe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua moja. Kwa kweli ni jambo la faraja, namshukuru sana Mungu wangu.
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wazoefu wakiwepo akina Ateba ambao tumezoea kuwaona wakicheza mara kwa mara NBC Premier League?
Target ilikuwa ni kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza. Kama ukimwona Ateba leo pamoja kwamba amepata goli, lakini kama kuna goli tatu za wazi amekosa, lakini ndio football jinsi ilivyo. Aliyekula amekula, tumefarijika kwa hichi tulichokipata dadangu.
Jinsi kiwango cha Joshua Mutale, mashabiki mmekuwa mmembeza kabla ya mechi.
Mutale mimi naona kama hajakaa ile kisawasawa, lakini unaona kabisa anajitahidi kuja kujipapatua papatua, lakini kwa nguvu zake Mungu naona uko mbele ya safari atatusaidia tukakango.
Pengine mpaka sasa tunaangalia golikipa tegemezi ni Ali Salim, mpaka sasa Kamara pia anaumwa, Aishi Manula kwa muda mrefu hajaonekana. Ali Salim pengine unazungumza ni kipa wa namna gani, pengine mnakwenda kukutana na Dodoma, anakuweza kwenda kusave?
Kwanza ni jambo la faraja, technical bench, kocha magolikipa, kuna kitu naona amekiongeza kwa makipa wetu. Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari, na naona kabisa Salimu ndo mbele ya safari atakuja kuwa Tanzania wani. Amini usiamini. Ni kipa mwenye weledi, ndio unavyoona mbele ya safari. Namuona kabisa mbele ya safari atakuja kutupa mafanikio sisi wa Tanzania. Mimi kama mimi ninachomwomba Salimu aendelee kutulia na aendelee kufuatilia mazoezi, mbele ya safari atatusaidia wa Tanzania. Logo nzuri sana kwa Tanzania yetu.
Okay, sawa.
Mliwakimbia nyie au nyewe au wao ndio mwakimbia? Mliwakimbia nyie au nyewe ndio mwakimbia?
Nani?
Watani zenu.
Bro. Tuwakimbie kwa lipi? Tuwakimbie kwa lipi? Utakimbia timu hata kimataifa ipo bro. Kimataifa wapo. Sasa unamkimbia kwa
Inasemekana mlikuwa mnatafuta sababu ya kuikimbia dabi.
bro, Simba ni timu kubwa sana barani Afrika na Afrika kwa ujumla.
Wanasema majeruhi walikuwa wengi, mnatafuta sababu uchochoro wa kutorokea.
Hapana, hayo ni maneno ya mkosaji. Nawapongeza sana viongozi wangu, wamefuata taratibu zote zinazostahiki. Timu imekwenda kufanya mazoezi, mechi ya mwisho kesho ilikuwa tucheze, jamaa zetu wamefanya wanavyoyaweza. Bodi ya ligi sisi tunawaheshimu sana, TFF tunawaheshimu sana, lakini bodi ya ligi kama wenyewe kwa wenyewe imetuambia kwamba mechi imeahirishwa. Kama wangesema mechi tucheze, mimi na imani kabisa viongozi wangu tungeenda kucheza mechi.
Mtani anasema dabi imekwisha na anataka alama zake tatu za mezani.
Hiyo atalijua mwenyewe.
Mujibu wa kanuni, wanasema nyie mmevunja kanuni, wao wamepeleka timu uwanjani, hamjatokea.
Hilo atajua mwenyewe. Sisi alituhusu bwana, wao wataongea na bodi ya ligi, Almas Kasongo na jopo lote lile ndio wataongea nao. Sisi haituhusu kabisa hiyo kakaangu.
Jinsi mlivyo.
Lakini wamesema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, wanataka kamati ivunjwe.
Oh, si ndio walikuwa wanaitegemea bodi ya ligi siku zote, wanasema hakuna bodi ya ligi kama hiyo. Bado hiyo ndio bado. Yeah.
Ndio heri ya mfungo unaenda
Unaenda kama kawaida kwa Kwaresma mdogo mdogo, tumeanza Jumatano hadi leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri.
ndani ya mfungo, mna enjoy soka.
Kama kawaida yetu, wana Simba ni watu wa burudani. Kama unavyotuona tuko kwenye burudani, tumefarijika, tuko kwenye kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wametupa kile kitu tunachokihitaji, tumefarijika, tumefurahi, tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Mechi ilikuwa tafu, timu za majeshi sio timu za kubeza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika.
Ndio pengine performance ya wachezaji ambao mara nyingi tumezoea kuwaona benchi, leo hii wamechezeshwa, mwalimu amewaamini, wakiwepo akina Valentino Mashaka, lakini pia wakiwepo akina Nouma na wengine, unazungumziaje?
Ni jambo la faraja unapokuwa na kikosi kipana, Rotation kama hii inatujengea hata sisi mashabiki wa kujua kwamba timu yetu sio kwa nguvu yoyote anayepangwa anatupa matokeo. Kwa hiyo target kwenye mashindano kama haya sio ya kuyadharau. Na nawashukuru sana wachezaji wangu, wametupa kile kitu ambacho tulichokitarajia. Na tumeona juzi kati hapa kuna wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu wa Chamazi wamezalilika kweupe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua moja. Kwa kweli ni jambo la faraja, namshukuru sana Mungu wangu.
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wazoefu wakiwepo kina Ateba ambao tumezoea kuwaona wakicheza mara kwa mara NBC Premier League?
Target ilikuwa ni kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza. Kama ukimwona Ateba leo pamoja kwamba amepata goli, lakini kama kuna goli tatu za wazi amekosa, lakini ndio football jinsi ilivyo. Aliyekula amekula, tumefarijika kwa hichi tulichokipata dadangu.
Jinsi kiwango cha Joshua Mutale, mashabiki mmekuwa mmembeza kabla ya mechi.
Mutale mimi naona kama hajakaa ile kisawasawa, lakini unaona kabisa anajitahidi kuja kujipapatua papatua, lakini kwa nguvu zake Mungu naona uko mbele ya safari atatusaidia tukakango.
Pengine mpaka sasa tunaangalia golikipa tegemezi ni Ali Salim, mpaka sasa Kamara pia anaumwa, Aishi Manula kwa muda mrefu hajaonekana. Ali Salim pengine unazungumza ni kipa wa namna gani, pengine mnakwenda kukutana na Dodoma, anaweza kwenda kusave?
Kwanza ni jambo la faraja, technical bench, kocha magolikipa, kuna kitu naona amekiongeza kwa makipa wetu. Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari, na naona kabisa Salim ndo mbele ya safari atakuja kuwa Tanzania wani. Amini usiamini, ni kipa mwenye weredi, ndio ninavyoona mbele ya safari. Namuona kabisa mbele ya safari atakuja kutupa mafanikio sisi wa Tanzania. Mimi kama mimi ninachomwomba Salimu aendelee kutulia na aendelee kufuatilia mazoezi, mbele ya safari atatusaidia wa Tanzania. Logo nzuri sana kwa Tanzania yetu.
Okay, sawa.
Mliwakimbia nyie au nyewe au wao ndio wamewakimbia? Mliwakimbia nyie au nyewe ndio mmewakimbia?
Nani?
Watani zenu.
Bro, tuwakimbie kwa lipi? Tuwakimbie kwa lipi? Utakimbia timu hata kimataifa ipo bro. Kimataifa wapo. Sasa unamkimbia kwa
Malioni inasemekana mlikuwa mnatafuta sababu ya kuikimbia dabi.
bro? Simba ni timu kubwa sana barani Afrika na Afrika kwa ujumla.
Wanasema majeruhi walikuwa wengi.
Hapana, hayo ni
Mnatafuta sababu uchochoro wa kutorokea.
maneno ya mkosaji. Nawapongeza sana viongozi wangu, wamefuata taratibu zote zinazostahiki. Timu imekwenda kufanya mazoezi, mechi ya mwisho kesho ilikuwa tucheze, jamaa zetu wamefanya wanavyoyaweza. Bodi ya ligi sisi tunawaheshimu sana, TFF tunawaheshimu sana, lakini bodi ya ligi kama wenyewe kwa wenyewe imetuambia kwamba mechi imeahirishwa. Kama wangesema mechi tucheze, mimi na imani kabisa viongozi wangu tungeenda kucheza mechi.
Mtani anasema dabi imekwisha na anataka alama zake tatu za mezani.
Hiyo atalijua mwenyewe.
Mujibu wa kanuni, wanasema nyie mmevunja kanuni.
Hilo atajua mwenyewe.
Wao wamepeleka timu uwanjani, hamjatokea.
Sisi alituhusu bwana, wao wataongea na bodi ya ligi, Almas Kasongo na jopo lote lile ndio wataongea nao. Sisi haituhusu kabisa hiyo kakaangu.
Jinsi mlivyo.
Lakini wamesema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, wanataka kamati ivunjwe.
Oh, si ndio walikuwa wanaitegemea bodi ya ligi siku zote, wanasema hakuna bodi ya ligi kama hiyo. Bado hiyo ndio bado. Ndio.